السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimiminike juu yake na amani pia, katika hali ya kutuhusia umati wake. Mtume anahusia kwa kusema akthiru min dhikri hadhimi ladhati almaut, almaut. Fanyeni wingi Waislamu, fanyeni sana katika jambo la kujikumbusha kitu kinachovunja ladha ya matamanio ya nafsi, mapenzi ya dunia. Kitu hicho ni mauti. Fanyeni wingi wa kufanya darsa za kujikumbusha kufa. Mkijikumbusha kufa mtajizuilia na maovu, na mkijikumbusha kufa itabidi mjilazimishe kufanya mema. Kwa hivyo kinachovunja utamu wa maisha ya kidunia ni mauti bwana. Kafa bil mauti wa'idun, inatosha mauti kuwa ni mawaidha makubwa mno. Man arada mu'nisan fallahu yakfihi, mwenye kutaka mzungumzaji azungumze naye, Mwenyezi Mungu anamtosha. Soma Qur'ani, ingia kwenye swala, utakuwa unazungumza naye Mwenyezi Mungu. Wa man arada hujjatan Falquranu yakfihi, na mwenye kutaka hoja ajibiwe masala yake mpaka atosheke, Qur'ani inamtosha kuwa ni hoja kubwa sana. Waman arada alghina, na mwenye kutaka kutosheka au mwenye kutaka utajiri, falqanaatu takfihi, basi qinaa, kukinai kutamtosha kuwa yeye ni tajiri mkubwa sana. Kama hana kukinai, basi hata apate nini katika dunia hii, yeye atajiona maskini tu bado. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hiya alqanaa, hayo mafunzo ya kukinai, fahfadhha, hifadhi mja Muislamu, hifadhi kukinai, tosheka kwa alichokupa Mwenyezi Mungu. Takun malikan, utakuwa ni mfalme aliyemiliki mambo makubwa, na watu wote watakuona kudhani kwamba wewe una milki kubwa, lakini kumbe umekinai tu. Takun malikan, hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani, hata kama huna chochote isipokuwa uzima wa kiwiliwili. Ukiamka asubuhi unaweza kwenda msikitini ukamwabudu Mola wako, ukapeleka kipaji chako cha uso kwenye ardhi na ukasema subhana rabbiyal a'la. Huo uzima wa kiwiliwili utajiri mkubwa. Wangapi wangapi waliolala usiku wazima sana na asubuhi wakawa hawawezi kutikisa hata kidole, wameshaganda kitandani. Tena hapo inabidi choo hapo hapo, kila kitu hapo hapo, miezi na miaka inapita hapo hapo. Wangapi na wangapi? Wanzur, napeleleza uangalie mambo yanavyokwenda ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Liman malaka dunya biajmaiha, kwa yule aliyemiliki ulimwengu na mkusanyiko wa vilivyomo duniani. We mtizame dakika ya mwisho tu, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, siku aliyoondoka duniani ameondoka na kitu bila ya kitambaa cha bafta cheupe na pamba iliyochovya dalia au manukato mengine, kwamba ndo maiti anapamba huyo. Zaidi kachukua nini badili ya kitambaa cha bafta na pamba? Huyo anakwenda zake, nini kachukua? Basi hapa ndipo utapouona ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno. Ainama takunu, popote mtakapokuwa binadamu, yudrikumul mautu, yatakufikeni tu mauti, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika majengo makubwa makubwa yaliyo madhubuti, mangome, malakul mauti ataingia huko huko, na wawekwe walinzi 600, 2000 waliokuwa na submachine guns zao, wameshalodi kila kitu, wanamlinda bwana mkubwa. Malakul mauti atapita bila kuonekana, na atamfikia yule ambaye katumwa akamchukue, na hali ya kwa walinzi wamejaa chini, nje tele, katikati, kwenye vyumba. Atapita malakul mauti huko huko. Aina ma takunu. Hii ni darsa ambayo Mtume katuambia tuifanye kwa wingi, maana binadamu mja wasahau, hughafilika mpaka mauti akayaweka mbali na yeye. Sasa akawa na mipango ya miaka 30, mipango ya miaka 40, na pengine katika mipango yote hiyo hakuna jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, hakuna kujenga msikiti wala kwenda Maka wala nini. Yuko kwenye mipango tu basi, ataimarisha timu ya mpira vizuri sana, ataipatia jazi nzuri sana, atainunulia viatu vizuri sana. Ana mipango, anapanga na kupangua. Hakuna hata mpango mmoja pengine kwa bahati mbaya ambao una malengo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mipango yote hiyo anaipanga, kumbe baada ya robo saa malakul mauti anamsubiri. Ainama takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, yatakufikeni mauti, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa kwenye mangome yaliyo madhubuti. Hii ni aya iliyopo katika Sura Nisai kwenye aya nambari. Amesema tena Mwenyezi Mungu vile vile, wama tadiri nafsun madha taksibu ghada Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Na hakuna nafsi yoyote ambayo inatambua itachuma nini kesho. Kesho mbali, hata baada ya dakika 10 hajui ndio nini. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi inayotambua bi ayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia. Tumo tu duniani bwana, hatujijui malalo yetu Mwenyezi Mungu kayaandika wapi. Aya hii ya mwisho katika sura Luqman aya nambari 34 ina tukio moja muhimu. Imam Dar al-Hijra, Imam Malik ibn Anas rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, raa fil manami, alilala usingizini na akaona katika usingizi wake anna malakal mauti qad zarahu, malaika wa mauti amemtembelea, yuko usingizini. Na mara nyingi mtu usingizini huyaona mambo yaliyoko ndani ya moyo wake sana, aliyoyashiba sana, ndiyo atoyaona usingizini. Yule ambaye yuko kwenye hawa za kidunia, ana mpenzi wake anampenda sana wa kidunia, basi kitu kikubwa atachokiona ni kwamba katembea na mpenzi wake chini ya migomba, kwenye bichi, hivi na hivi, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Na yule ambaye yuko katika hawa ya kupenda michezo, anajiona timu yake imeshinda na hivi na hivi, kumbe haikushinda chochote, akiamka mechi bado au chashindwa. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu yuko kwenye kifua chake zaidi, huwa usingizini anakuja mambo ya Mwenyezi Mungu zaidi. Yule ambaye kwenye moyo wake kuna khaufan wa tamaan, hajijui ataangukia wapi huko akhira, basi huwa mambo yake ni kuona vitu kama hivi, malakul mauti kadha kadha kadha. Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wakati amelala usingizini alitembelewa na malaika wa mauti. Alipomtembelea basi akamuuliza, kam baqiya min umri, ewe malaika wa mauti, imebaki kiasi gani katika umri wangu mimi? Khaufan wa tamaan, ana hofu na huko anatumai, umri wangu umebaki kiasi gani? Fa ashara malakul mauti biyadihi ila khamsa, malaika wa mauti akamnyoshea alama tano hizi, akamuona kwa sura binadamu, akamkunjulia mkono una vidole vitano, akamwambia hivi. Wakati anamuuliza sasa, hii tano ndo kitu gani? Asanawatun hiya, hiyo ni miaka. Amshuhurun hadhihi, au hiyo ni miezi. Ayamun tilka, au ni siku hizo, au ni saa ngapi hizo? Wakati hajajibiwa jawabu hilo, anaamka huku anasikia adhana ya alfajiri. Wa kullama iqtarabat ar-ru'ya min alfajri kanat ar-ru'ya sadiqatan, na kila ukiona mambo katika usingizi wako na ikawa ulioyaona yamekaribia sala alfajiri, basi hicho chuma kinakuwa cha kweli, chataka taawili yake. Sasa umpate bingwa anaojua mambo ya kuawili mambo hayo akufafanulie. Imam Malik ameamka asubuhi, hali yake imekuwa inapata tabu. Malaika wa mauti nimemuuliza kiasi gani umri wangu umebaki, ananiashiria tano. Hii tano ina maana baada ya masaa 5 nitakufa. Hii tano ina maana baada ya wiki 5 nitaaga dunia, au hii tano ni baada ya miezi 5 au miaka 5. Hayo mambo kwake yalikuwa ni kitendawili kikubwa. Asubuhi yake akamwendea pale Madina, yuko bwana mmoja wakati ule akiitwa Muhammad ibn Sirina. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alikuwa amempa elimu ya kuagua ndoto. Akamwendea Muhammad ibn Sirina akamwambia, leo siku uliokucha amenitembelea malaika wa mauti, nilipomuuliza kiasi gani cha umri wangu umebaki, akaniashiria kwenye tano. Sikufahamu tano kitu gani. Sasa nifafanulie, hii tano ni saa 5 zimebaki, au hii tano ni wiki au siku au miezi au miaka? Imam Muhammad ibn Sirina akamwambia, suala lako lilikuwa rahisi mno Malik. Malaika wa mauti suala lako hilo lomuuliza amekujibu kwa mambo matano ambayo la ya'lamuhunna illa Allahu, hakuna awezaye kujibu jambo hilo isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hata yeye malaika wa mauti hajui mpaka apewe amri kamchukue fulani sahihi, hajui. Hayo mambo aliyokuuliza jawabu yake ni katika aya ya mwisho ya Suratu Luqmani, inna Allaha indahu ilmu saa. La kwanza ni hilo, hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiko kwenye saa ya kiyama, anaijua yeye peke yake, hakumpa yoyote kujua, si malaika wala si mtume. Jambo la pili, wa yunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuteremsha mvua. Hakuna yoyote anayojua mvua itapiga wapi, saa ngapi mpaka saa ngapi ndio kumalizika kwake, itateremka kwenye geji ya kima namna gani, gelon ngapi, inchi ngapi, kwa wale ambao wanapima ile hali ya hewa ya mvua, inchi ngapi, Mwenyezi Mungu anajua. Na italeta madhara au italeta mafanikio, Mwenyezi Mungu anajua. Wa yunazzilu lghaitha. Na la tatu, wa ya'lamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu anajua kilichomo ndani ya mimba ya binadamu, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kila kiumbe alichokiumba. Mwenyezi Mungu anajua kilichomo. Na hapa kilichomo, ma ismun mausul yufidu lumuma. Wenye ilmu za balagha wanasema hii ma hapa ni ismu mausul, kazi yake mpaka kinahau inafidisha vitu vyote kijumla, tofauti na man. Hakusema Mwenyezi Mungu wa ya'lamu man fil arhami, ama man ismun mausul lil aqil, ile inatumika kwa wenye akili binadamu. Kwa hivyo wasidanganyike watu kuambiwa wazungu sasa wanajua kilichomo katika mimba ya mwanamke kuwa ni mwanamme au ni mwanamke, kuwa ni pacha au hivi na hivi. Yale mambo hayakusema wa ya'lamu man, Mwenyezi Mungu amesema wa ya'lamu ma. Ma manake ni mchanganyiko wa mambo. Anajua kwanza kitakuja kihai au kimekufa, kitakuja na kilema au kamili, kitakuja kimetimia au kasoro miezi mingapi ndani yake, kikifika hapa duniani kitakuwa ni nani, kitakuwa ni mtu mwema kiumbe hicho au kitakuwa ni mtu mkorofi. Anajua Mwenyezi Mungu atakula nini, atakunywa geloni ngapi za maji, atakufia upande gani wa ardhi, atakuwa mwema au atakuwa mbaya. Mwenyezi Mungu anajua mpaka makazi yake ni peponi au motoni. Hali hiyo hakuna ajuae. Wa ya'lamu ma fil arham, hilo la tatu. La nne, wama taksibu nafsun wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na wala haitambui nafsi nini itachuma kesho. Na la tano, wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, kwenye upande upi wa ardhi itakufia nafsi hiyo haitambui. Na kama ingetambua isingelikwenda siku ile nafsi kwenye malalo yake ikalala, ikabebwa na gari, ikafanywaje ikafanywaje, mti ukaanguka, ingelikwenda jua isingelikwenda. Inna Allaha alimun khabir. Kwa yote haya matano, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, ndiye mwenye habari ya mambo yote. Si hayo tu, walaqad habata al-aminu Jibrilu ala amini al-ardi Muhammad alayhi salatu wassalamu. Siku moja kateremka muaminiwa wa mbinguni Jibrilu kumteremkia muaminiwa wa ardhi Muhammadi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi bi khamsi kalimatin. Kateremka siku ya Jibril special na ujumbe wenye maneno matano. Ismauha, yasikilizeni maneno hayo matano, ya ahbaba rasulillah, enyi vipenzi vya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na mkishasikiliza ujumbe huo, wauha, muhifadhi barabara katika nyoyo zenu, muwe mnapitisha maisha yenu kukumbuka vitu vitano hivyo. Kateremka malaika Jibril special. Mkishakuhifadhi ujumbe huo wenye mambo matano, Msitosheke kuogelea nao nyinyi tu, ufikisheni majumbani. Kamwambie mtu kamwambie mkewe, awakusanye wanawe, ujumbe wa mambo matano muhimu mno. Qala lahu, malaika wa mauti alimwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, ewe Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayitun. Ishi Muhammad, wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume wa mwisho, khairu khalqillahi. Ujumbe huu nimeletewa rasmi nikwambie wewe, ishi upendavyo, miaka 1000 kama utaishi, miaka milioni kama utaipata kuishi, lakini fa innaka mayitun, siku moja utakufa Muhammad. Wamal ma shi'ta, natenda kile ambacho unakipenda huku ukijua fa innaka majziyun bihi, wewe utalipwa kwa kitendo hicho. Kama kizuri basi fanya tu, huku ukiona hakika kwamba hakipotei kitu tena, hakipotei kwa maana hakipotei. Innaha in takum mithqala habatin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allahu. Tenda tendo lolote lilokuwa dogo kuliko chembe ya atom, vitu visivyoonekana kwa macho, labda kwa darubini za microscope na telescope. Kitendo hicho na kiwe kimefanywa kwenye mbingu huko, na kiwe kimefanywa kwenye jabali chini kwa chini, au kwenye ardhi popote, au ndani ya bahari, na wajifungie milango watu na madirisha na hivi na hivi, lakini ajue mtu yati biha Allahu, Mwenyezi Mungu atakileta siku ya Kiyama kitendo kile, amuonyeshe mtendaji. Basi ikiwa ni kizuri atafurahi kuona mambo mema, na ikiwa ni kibaya basi vile vile atakiona na atachukia sana kuona ubaya wake mtu. Wa amal ma shi'ta, na tenda upendacho, fa innaka majziyun bihi, hakika wewe utalipwa. La pili hilo. Na la tatu, Muhammad, wa ahbab man shi'ta, na mpende umpendaye yoyote, fa innaka mufariquhu, hakika wewe iko siku utatengana naye. Mpende yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, yoyote, ikiwa mke, ikiwa mtoto, ikiwa rafiki, ikiwa nani, ikiwa nani, fa innaka mufariquhu, iko siku utatengana naye kama ni binadamu. Au ahbib ma shi'ta, penda ukipendacho chochote kile, nyumba yako, mamutukari yako ulionayo, mashamba yako ulionayo, maguo yako ulionayo, makabati matatu manne, hili kabati moja umejaza 3 piece tupu la suti, hili kabati jingine mna kitu gani sijui, hili kabati jingine la mama watoto sijui. Penda ukipendacho, fa innaka mufarikuhu, iko siku wewe utatengana nacho kitu hicho. Na jambo jingine, wa'lam, hapa mtume anapewa kwa njia ya wa'lam, tambua, bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl. Wa'lam, wa'lam Muhammad, kawafahamishe na umati wako, utukufu wa mwenye kuamini hauwezi kupatikana mpaka awe na nyakati katika usiku wa manane ajiondoshee uvivu, anyanyue mbavu zake, amkabili Mola wake, azungumze naye katika ibada ya siri isiyokuwa na maonyesho, isiyokuwa na ria. Hiyo ni ibada ya kweli kweli. Bi anna sharafa almu'min qiyamuhu billayli. Na la tano, wa izza almu'min istighnauhu 'anil nas, na vile vile cheo na hadhi ya mwenye kuamini ni kule kutosheka na alichopewa na Mwenyezi Mungu akakinai, asiwategemee watu walioumbwa kama yeye. Asije akasema mtu, mimi madhali fulani uhai sina wasiwasi bwana we. Bwana atakufa siku moja huyo. Wewe sema madamu Mwenyezi Mungu yupo ndo sina wasiwasi. Usiseme madhali gurupu fulani ipo ya binadamu kama wewe, hao wanaweza wakakuponya kwa siku moja tu, au kile ambacho unakiona kiko mikononi mwao hivi sasa, Mwenyezi Mungu anaweza akakipokonya kile, ukabaki unawatizama waliowategemea hawanacho sasa kile ambacho ulikuwa ukilinga nacho wewe. Walaqad Dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ghurfata al-ashi'ata al-qur'aniyya, na katika darsa aliyoiweka Mtume, akthiru min dhikri hadhihi min ladhati al-maut, yeye mwenyewe bwana Mtume aliingia kwenye chumba cha kueneza habari kwenye kitabu cha Mungu cha Qur'ani al-Karim, kwenye Idhaatu Rahmani, chombo cha kueneza habari namna kwa namna, za nyuma, zitakazokuja, za sasa hivi, za mbinguni na ardhini. Ni chombo maalumu hicho cha kutoa habari. Kaingia Mtume siku moja, li yastakhrija kashfa al-ashi'ati minha, ili atoe ufafanuzi wake yeye mwenyewe juu ya maisha yake yakoje. Famadha wajada maktuban fi kashfi al-ashia, alikuta kimeandikwa kitu gani katika kutafuta uwazi wa yeye mwenyewe maisha yake yamemhusu vipi itakuwa. Wajada maktuban fiha, alikuta imeandikwa kwenye Qur'ani, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammad utakufa na wao watu wengine vile vile, ikiwa ni makafiri, ikiwa nani, ikiwa nani, watakufa vile vile, kama ilivyokuja katika sura Az-Zumar kwenye aya nambari 30. Na pia akakuta tena maneno mengine, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa imitta fahumul khalidun. Wakisema kwamba atakufa siku moja, huyu udhia utakwisha, ataondoka, akishakufa basi mambo kwisha haya, machi yalipo kwa sasa hivi, lakini kwa siku atakufa. Basi nakwambiaje, wama ja'alna libasharin, sisi hatukumjalia kiumbe yoyote min qablika, tokea wale waliopita kabla yako, hata mmoja hayupo ambaye al-khulda anaishi milele, wamekufa. Afa imita, hivyo wewe ukifa vile vile, fahumul khaliduna, wao watabakia milele hapa na wao watakufa vile vile. Hiyo kama ilivyokuja katika sura Al-Anbiya kwenye aya nambari 34 na 35. Mwenyezi Mungu akaendelea hapo, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na hapa duniani tunakujaribuni tu kwa mambo mema na mambo mabaya, kwenu ni mtihani. Wa ilaina turjauna, na kwetu sisi nyote mtarejeshwa. Walana, na sasa enyi ndugu waumini, antakilu bihadharatikum, najaribu kuondoka kimaarifa kwenye hadhara yenu, pamoja tutumie akili sasa na nyoyo, ila baiti lhabibi Muhammad, kama kwamba tumekwenda kwenye nyumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale kwa haja maalum, na ninakwenda pale lialtaqita almashhad alakhira, nende nikadondoe pale kuokota kwa faida ya Waislamu. Ibakie darsa hii kubwa mno, kumbukumbu za kuweza mtu kupitishia maisha yake, kila akikumbuka ajue kwamba siku moja nilibahatika mimi kukaa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, na imesemwa kweli, kumbe bwana huendi kukaa kwenye baitin min buyutillahi Mwenyezi Mungu akakutoa tuputupu, ila atakukirimu kwa mambo makubwa mno. Kwa hivyo utakumbuka kwamba katika maisha yangu siku moja nilikaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi nikakirimiwa kupata kitu kikubwa mno, sasa kinanisaidia katika maisha yangu, na kwenda pale kuokota mashhada ya mwisho min hayati al-Mustafa, katika uhai wa mteule mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Sallu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dhahaba, safari yetu inaanza hivi. Kiliondoka wafdun, kikundi cha maswahaba. Wafdun min as-sahabati, wapi kinakwenda?
Ila sayyidina Muhammadin, kwa bwana wetu Muhammad. Tujifikirie kama na sisi tumo kwenye kikundi kile mathalan, na siku zenyewe siku gani? Kwa nini wende kwa Muhammad siku ile nyumbani kwake? Wanakwenda kwa sababu wa huwa ala firashi lmauti, bwana mtume yuko kwenye kitanda anamaliza umri wake, yuko katika saa za mwisho. Maana keshawaambia tokea katika hijjatul wadai, huenda mwakani mimi nsisimame tena pahala hapa. Na kwenye mawaidha yale watu siku ile walibabaika sana. Irbadh ibn Sariya anasema alitupa mtume mawaidha siku ile baligha, dharafat minha aluyunu, macho yalitoka machozi na nyoyo zikastuka sana. Tukamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu siku ile, kaannaha mau'izatan muwadda'in ya Rasulullah, hii leo tunaona kama haya mawaidha ni ya kuagana, ewe mtume wa Mungu. Basi ikiwa ni hivyo, faausina, basi tuusie mjumbe wa Mwenyezi Mungu, leo utatuambia nini katika mausia yako? Mtume alikubali, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayebahatika kuishi miongoni mwenu nikifa mimi ataona khitilafu nyingi ndani ya dini, ndani ya ibada. Watatia watu mambo ambayo hayamo. Yatakapotiwa mambo hayo, alaikum bikitabillahi, nyinyi mjilazimishe kugandamana na kitabu cha Mungu, msikitoe. Wa sunnati, na mwendo wangu mimi mkamate, msiutoe. Wa sunnata alkhulafai rashidina almahdiyina, na mwenendo wa makhalifa waongofu wenye kuongoa na wenye kuongolewa. Mwenendo huo kuanzia kitabu cha Mungu, mwendo wangu mimi na makhalifa wangu waongofu. Addu alaiha bin nawajidhi, utafunieni magego, usiweke kwa meno ya mbele yatang'oka, tafuna kwa magego ya ndani. Hii ilikuwa ni bishara ya kutosha. Hadithi iliendelea kwa urefu mpaka mwisho wake, lakini pale pale masahaba walikuwa wanangojea lini, saa ngapi? Bila shaka mtume alikubali kwamba mawaidha yale katika hijjatul wadaa ilikuwa ni ya mwisho. Basi naam, baada ya kumalizika siku 70 kiasi hivi, maana siku ya 73 mtume anakufa. Baada ya siku kama 70 hivi, mtume anapambana na magonjwa mazito. Kila dalili inaonyesha ya kwamba basi hatoinuka tena. Kilitoka kikundi cha masahaba kwenda nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ala firashi almauti, na mtume wakati huo yuko katika tandiko lake la mauti. Falamma dakhalu alaihi, basi walipoingia kwake mtume, kuwaona mtume masahaba zake pale, kwa hakika moyo uliburudika. Maana Uislamu bwana ni udugu mkubwa mno, una uzito wake. Kuna baadhi ya watu huwezi kukosa kuwaona kila mara, kila wakati. Unapokosa kuwaona kwako inakuwa ni msononeko mkubwa. Kwa nini sahibu wangu wa kidini tunaopendana kidini, inafika leo siku kadhaa kadhaa tujaonana, inakuwa tabu kubwa mno. Mtume kuona kikundi chake cha masahaba kile, pale pale moyo wake ukaingia nuru. Qala lahum, akasema kuambia, marhaban bikum, karibuni karibuni wageni wangu, hayakumullah, akupeni maamkizi mema Mwenyezi Mungu nyinyi, wanafaakumullahu, na akunufaisheni Mwenyezi Mungu, wasaddadakumullahu, na akuunganisheni Mwenyezi Mungu muwe kitu kimoja kama ukuta. Walioingia pale wanatetemekeana. Mtume akaendelea na taabani hali yake, akawaambia usini wa iyyakum, naanza kujihusia mie mwenyewe hapa nilipo ni hai bado, na pia nakuhusieni nyinyi bitaqwallahi, kumcha Mwenyezi Mungu, wa adamil kibri, kumcha Mwenyezi Mungu na kuacha kiburi, ala ibadillahi, kuacha kiburi, kuwatendea watumishi wa Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, fi biladihi, katika miji yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, wa ibadihi, na katika waja wake Mwenyezi Mungu. Msije mkawafanyia kiburi, Mwenyezi Mungu atakasirika, atakataa mpaka ibada zenu mkiwatakabaria viumbe. Mtume akaendelea, Fa inna Allah ta'ala qala li wa lakum, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kuniambia mimi na nyinyi, fabisa mathwa almutakabbirina, ni mabaya makubwa mno makazi ya wenye kufanya viburi, kama ilivyokuja katika sura Zumar aya nambari 72, fabisa mathwa almutakabbirina. Na vile vile ikasema katika sura Al-Qasas kwenye aya nambari 83, tilka darul akhiratu, huo mji wa akhera mnaosikia. Mwenyezi Mungu anasema naj'aluha lilladhina, tumeujalia kuurithi wale ambao la yuriduna uluwan fil ardhi wala fasada, hawakusudii, hawana haja, hawataki kiburi, kujiona hakuna kama wao hapa ardhini, wala uharibifu hawafanyi, wala aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema utawathibitikia wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Pale wakazidi kuthibitisha kwamba siku zimeshawadia, miongoni mwao hawawezi kuinua midomo, lakini kuna mmoja aliyekuwa mashuhuri kwa jina la Sahibu Naalaini wasiwak, bwana aliyekuwa akichukua viatu vya Mtume kila anapoingia msikitini, akichukua mswaki wa Mtume kumsogezea na maji ya kustanjia anapokuwa safarini. Alikuwa huyo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Bwana Abdullah ibn Mas'udi pale katika hadhara ile wote hawajiwezi watu, akapiga moyo konde, akaingia na masuala yake Mtume kumwahi upesi upesi kabla roho haikusalim amri kuelekea kwa Mola wake. Wa bada Ibn Mas'ud, akaanza Abdullah ibn Mas'ud pale yuwajihu as'ilatan, anayaelekeza masuala ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa Ibn Mas'ud hadha, na kabla tukupata nini kauliza Abdullah ibn Mas'ud, huyu Ibn Mas'ud huyu rajulun, ni mtu ambaye indama yuhadithu an nafsihi, wakati yeye mwenyewe anapotoa hadithi kidogo kuhusu nafsi yake, qala, anasema hivi: walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, naapa yamini kwa yule ambaye amempeleka Muhammad kwa jambo la haki, mimi ma fil Qur'ani ayatun, hakuna kwenye Qur'ani aya yoyote illa wa ana a'lamu, isipokuwa mimi ninajua mata nazalat, wakati gani ilishuka, wa aina nazalat, na wapi ilishuka, wa limadha nazalat, na kwa nini ikashuka. Walaqad safahahu nabiyyu, siku moja Mtume alimpa mkono huyu Abdullah Mas'udi dhata yaumin, alipompa mkono, wa wadaa yadahu fi yadi ibn Mas'ud, Mtume akaweka mkono wake kwenye mkono wa Ibn Mas'ud, fawajada fiha jirahan, akakutana na jaraha kwenye mkono wa Abdullah ibn Mas'ud, min amalihi, kutokana na kazi yake anayofanya kila siku, ala lukmati aishin, ili kujipatia tonge ya riziki kwenda kinywani. Kana Ibn Mas'ud, alikuwa bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yas'a ala lukmati aishi, akihangaika kutafuta riziki yake halali, hakujiweka hivi hivi tu mikono yake kama laini kama pamba, anaomba omba, la, akijituma bikadil yamin, kwa kutabisha mkono wake mwenyewe wa kulia, wa biaraqil jabin, na kutoka kijasho chembamba katika kipaji cha uso kuitafuta riziki ya halali. Falamma wadaa almustafa yadahu fi yadi ibn Mas'ud, alipoweka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono wake kwenye mkono wa Ibn Mas'ud, qala almustafa, Mtume baada ya kuona kakatika mkono siku ile Abdallah, la ilaha illallah, baada ya kuona ya kwamba mkono wake Abdallah umekatika siku ile, basi qala, Mtume alisema inna hadhihi liyad, hakika mkono huu, wama yantiqu anil hawa, Na anaposema katika mambo kama hayo hatamki kama kapenda, haropokwa tu. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo isipokuwa ni ufunuo wa siri uliofunuliwa kutoka kwa Mola wake. Inna hadhihi liyad, hakika mkono huu, la tamassuha narun abadan, hautogusa moto milele huu. Mkono huu Abdallah hautogusa moto milele. Ibn Mas'ud rajulun, alikuwa ni mtu wa rijalu qalilun, na mtu kama yeye ni wachache sana kuwepo katika dunia. Kana kasirul qama, alikuwa ni mfupi wa kimo, maumbile kaumba hivyo, kama atakaa kitako mtu aliokuwa katimia binadamu hivi, sio kama mimi. Akae kitako mtu na tambo lake na urefu wake, kaka kitako mtu. Na Abdullah ibn Mas'ud yuko nyuma, kasimama nyuma ya mgongo, basi aliyoko mbele kule, aliyoko mbele hawezi kuona nyuma ya mgongo aliokaa kitako kuna nani yuko nyuma huko, na ilhali Abdallah bin Mas'ud kasimama na mtu kaka kitako. Hii kimaumbile kaumbwa hivyo. Daqiqu saqaini, na alikuwa ni mwenye miguu iliyokuwa myepesi membamba bila kiasi, imefunikwa na magoti yake, magozi ya magoti yamekuwa makubwa manene, lakini vile viguu vyenyewe utafikiri labda pongoo za mitende labda hivi. Siku moja saida shajaratan, alipanda mti kwa amri ya Mtume. Abdallah kanatamani tende, akasema ya Rasulullah, subiri kidogo, mimi nakwenda juu. Akapanda mti, yani mtende, liatia min thimariha, ili alete zile tunda zake pale. Wakati anakwenda juu, vile viguu vyake vinavyokwenda kwenda na ule mti, viguu vyembamba vidogo, kwa hakika ilikuwa ni vigumu kwa mwenye kumuona hapo akastahamili kuzuia mbavu. Alikuwa akifanya kama kuchekesha. Falamma raat sahabatu diqqata saqaihi, walipoona masahaba vile viguu vyake, wepesi wake, namna anavyopachika pachika kwenye mtende kidogo, kuna baadhi ya watu wakaangua kicheko polepole huku, lakini Mtume anaona ajibu, walistaajabu na huku anacheka. Mtume akavunja kicheko. Faqala alhabibu almustafa alayhi salatu wassalamu, akawaambia maneno makali, ataajabuna, nyinyi mwastaajabu na kucheka, min saqa ibni Mas'udi, kuhusiana na hii miguu mnayoiona membamba ya Ibn Mas'udi. Walladhi ba'athani bilhaqi, wallahi naapa kwa yule ambaye kanipeleka mimi kwa ujumbe wa haki, inna saqa ibn Mas'ud, hakika miguu miwili ya Abdallah bin Mas'udi, athqalu fil mizani, ni mizito katika mezani ya kutia thawabu, min jabali Uhudin yauma alqiyama, kuliko hata mlima wa Uhudi siku ya Kiyama. Viguu vyake hivi wallahi vizito kuliko mlima Uhudi. Arrijalu, kwa sababu Mtume anasema hivi, watu la yuqasuna bitulin, hawapimwi kwa sababu ya urefu ndo akawa bora mtu. La, hayo mambo mtu ataulizwa mbele ya Mola wake kwamba kaingia makosani, we kwa nini ukenda duniani mfupi namna kama hiyo? We watu wote wana urefu kiasi kadhaa kadhaa, kilichokupa we kuzaliwa hivyo nini? Hataulizwa mtu. Wala biardhin, wala hawataulizwa watu na kupima ubora wao kwa sababu ya upana, twana kubwa na miraba minne, wewe kwa nini ukawa chembamba kama hivyo? La, hataulizwa mtu, maumbile katoa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wala haia, wala kwa namna ile haia, mtu handsome au vipi, hataulizwa. Wala bithiyabin, wala kwa nguo, uvaaji wake quality gani, wala haitazamwi mtu. Wala bihulalin, wala kwa mapambo ya kujipambia hayatazamwi na mtu, hapimwi katika Uislamu. Kwa hivyo innama rijalu tuqasu bilqulubi, hakika watu wanapimwa kwa nyoyo. Watuqasu bil a'mali, na anapimwa binadamu kwa vitendo. Utamjua mtu ndani ya moyo wake na mawazo yake yalivyo. Utafikiria kwamba nadhani mtu fulani mcha Mungu bwana, acha mchezo. Na pia utaweza kumpima mtu Kwa matendo yake anayoyafanya yale. Siri hujui, lakini utaweza kufanya kipimo kizuri. Mtu anavyoswali unamwangalia usomaji wake wa Qur'ani vipi anavyoisoma, anavyoiheshimu, namna anavyosimama kwenye kila aya, hathubutu kuchanganya changanya ovyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Anajitahidi kulipa hukumu zake sawa sawa, anajitahidi kutoa makharaji hurufi sawa sawa. Akiswali, akifika kwenye pahala pa kutulizana, anafanya tumaanina ya kutosha, anatulia kwenye rukuu, anatulia vizuri kwenye itidal, anatulia kwenye sijida. Unaweza kumpima mtu kwenye matendo yake anayofanya, na kubwa kabisa kabisa kuliko yote ni ndani ya ibada ya sala. Akiheshimu mtu ibada ya sala, basi ujue mambo mengine yaliyobakia yote ataheshimu. Lakini akivunja heshima ndani ya sala mtu, ujue huyo anatisha, huyo lolote anaweza kulifanya. Akiajiriwa atakuiba, akiaminiwa atakhini. Madhal kakhini ibada yake ndani ya sala, basi atafanya lolote pale popote pale. Watu wanapimwa kwa ibada, yani matendo, na wanapimwa ndani ya nyoyo zao. Sasa tunarejea kwenye introduction kwa huyu aliojitolea kumuuliza wakati mtume akiwa katika sakaratil mauti. Ismau, sasa tegeni sikio vizuri ndugu Waislamu. Madha qala Ibn Mas'ud lihabibina, nini alisema kumuuliza Masudi mtume wetu kipenzi chetu, wa huwa ala firashi lmauti, naye yuko katika tandiko la mauti. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'udi pale aliuliza swala la kwanza, akamuuliza Mtume, matal ajalu ya Rasulallah, huku machozi yanatoka njia nne nne na masahaba wote walioko pale hawajiwezi. Hebu tuambie hiyo ajali yako ya kuondoka duniani itakuwa lini? Ndio ishafika kweli? Qala rasulu, Mtume akajibu, yabna Mas'udin, ewe Ibn Mas'udin, laqad dana al-ajalu. Sikwambii lini, mimi mwenyewe sijui, lakini nakwambia tena kama nilivyokwambieni katika Arafa kwamba mwakani huenda mimi nisisimame tena pahala pale, na sasa ninakwambieni laqad dana al-ajalu, muda kwa hakika umekurubia. Saa na wakati na siku sielewi, lakini laqad dana al-ajalu, na kukurubia kwenyewe wa rafiqul ala, umekurubia urafiki wangu mtukufu wa mbinguni, wa sidratul muntaha, na hiyo safari hiyo ni kuelekea kwenye sidratul muntaha. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'udi akatupa swala jingine. Bwana Mtume mambo yakishamalizika, ikishasalimika roho kwa Mola wake, faman yughassaluk ya Rasulullah, tupe kabisa hapa, tutagombana sisi hapa, nani wa kukukosha mwili wako Mtume? Tusije tukapigana visugudi hapa vikumbo, kila mmoja anajiona anastahiki yeye. Man yughassiluka ya Rasulullah? Qala, Mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, wataukosha mwili wangu watu katika watu wa nyumbani kwangu walionihusu zaidi katika nasabu. Al-adna fal-adna, wanakurubia baada ya huyu huyu, kama hayupo huyu huyu, lakini rijalun min ahli baiti ma, na watashirikiana nao malaikatin kathirina, pamoja na malaika wengi watakuja kukosha. Yaraunakum, hawa watakuwa wanakuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Malaika wengi watakuja. Thumma madha, kisha baada ya hapo nini tena? Qala Ibn Mas'ud, akasema Abdullah ibn Mas'ud, fima nukaffinuk, tukukafinie nguo gani, sanda gani inastahiki kukafiniwa mtume kama wewe? Mtume akajibu, fi yamaniyatin baidain, kitambaa kinachofanywa mji wa Yemen siku zile, yaani quality yake kiko chini, kitambaa kama cha mafuta hichi. Sitaki mahariri wala sundusi wala kitu gani, ikiwa hariri na sundusi na istibraki yuko akhera. Hapa msije mkajikamua kutafuta matambara makoliti, au kama vile wafanyavyo manaswara, suti yake mtu ya harusi na tai yake itafutwe, atiwe katika tai yake na sanduku lenye thamani kubwa. Hayo mambo yamsaidie maiti hayo.
Anakokwenda ni ardhini bwana, kule kwataka amali. Kwa hivyo mimi kitambaa mtakachonifanyia sanda, yamaniyatin bayd, tena cheupe, ai fi thawbin abyadhin kana yusnau fi biladi lyamani, katika kitambaa cheupe ambacho kilikuwa chatengenezwa katika mji wa Yemen. Qala Abdallah bin Mas'ud akauliza tena, faman yusalli alaika ya Rasulallah, na vile vile tupe kabisa, nani atasimama imam wakati wa kuswaliwa maiti yako? Wa anta al-imamu al-a'zam, na wewe ndio imamu wetu mkuu, hupo umelala pale, nani atakayesimama mbele kuongoza sala ya jeneza? Qala al-habibu al-Mustafa, akajibu mteule kipenzi Mwenyezi Mungu, idha ghassaltumuni, mtapokwisha kumaliza kunikosha, wakafantumuni, na mkanikafini kwenye sanda, fadauni ala shafiri lqabri saa, niachieni katika ukingo wa kaburi kwa muda, asije mtu kwanza pale, niachieni kwenye ukingo wa kaburi kwa muda, wahdi, peke yangu. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwa sababu wa mwanzo kunitakia kunimiminia mimi rehma, maana Mwenyezi Mungu haziombi pahala rehma, yeye ndio mwenye kutoa. Wa mwanzo kunimiminia mimi rehma ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Thumma, kisha baada ya hapo, yusalli alayya Israfilu, atasimama kunsalia mimi malaika Israfilu pamoja na grupu ya malaika wenziwe, wa malakul mauti, pamoja na huyu huyu malakul mauti atasimama kunsalia mimi. Kisha baada ya hapo, udkhulu alayya jamaatin wa furada, mtaingia chumbani kwangu humu kikundi kikundi, watu watatu, watu wanne, mtu mmoja mmoja, hakutakuwa na imam katika nyinyi, swala yangu mimi special. Mtaingia kikundi kikundi na mtu mmoja mmoja, wasallu alayya, na mtanisalia mimi. Hii ni darsa kumbukumbu, ibaki kwenye kifua cha Muislamu na isibaki kwake, aifikishe kwa kila anaompenda, kwa sababu hapa Mtume aliongeza maneno akasema, wa ablighu man ghaba min sahabati, nyinyi mliohudhuria saa hii ndo mmebahatika. Anawaambia wale masahaba, wafikishieni wasiokuwepo hapa katika masahaba wangu, minni salam, kutoka kwangu mimi, waambieni Mtume anakupeni salamu. Halafu wa ushidukum, na nakushuhudisheni nyinyi mlioko hapa nyote nyinyi, akiwa mtu atafanya ubakhili yari yake, wa ushidukum, na nakushuhudisheni nyote mliokuweko hapa, annani, kwamba mimi usallimu ala kulli man qala la ilaha illa Allah, namtolea salamu, sio nyinyi tu, sio masahaba wangu tu, yoyote aliyekubali kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, waambie kwamba Mtume anamsalimu. Basi Mtume katusalimu sote. Ayuha almuslimuna alaizza, enyi watukufu wa Islam, mazilna, hatujaacha kuwa bado maa alhabibi almustafa, pamoja na kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteule. Abdullah bin Mas'ud bado anaendelea na masuala yake mazito kwa Mtume. Qala Ibn Mas'ud, faman yadfanuka, nani atakayeteremka kaburini kukuzika Mtume sasa ya Rasulullah? Qala, Mtume akajibu tena, rijalun min ahli baiti, ni watu katika watu wa nyumba yangu, ma malaikatin kathirina, pamoja na malaika wengi, hawana idadi. Huyo ni mtu mwingine. Na kila waliofuata mwenendo wa Mtume hupata sehemu kama hii ya kushuhudiwa majeneza yao na malaika, tokea kukoshwa mpaka kuswaliwa mpaka kulazwa katika mwana wa ndani. Maa malaikatin kathirina yaraunakum, wanakuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Wajaa malakul maut, Baada ya kumaliza jawabu hii Mtume akaja malaika wa mauti chumbani kwa mwana Aisha. Wadakhala ala rasulillah, akaingia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na wakati huo wakana alhabibu, alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yamsahu wajhahu, anaupangusa uso wake, anaagizia kila mara aletee maji yaliyopoa ya baridi. Yamsahu wajhahu sharif bima'in baridin, kwa maji ya baridi. Wayad'u Allah, na huku anamuomba Mwenyezi Mungu, qailan, kwa kusema katika dua zake, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawwin alayya sakarati lmaut, nipunguzie, nipunguzie ya Allahu, nifanyie wepesi na huu mvinyo wa mauti, kwa hakika mvinyo mkubwa mno. Wayakulu, na kisha anasema subhanallah, yani unazzihu llaha tanzihan yaliku bidhatihi huwa, namtakasa Mwenyezi Mungu takaso ambalo lalingana na dhati yake Mwenyezi Mungu. Anawaambia maswahaba walioko pale, kila akizindukana kupata fahamu, maana alikuwa anazimia, fahamu inamtoka kabisa. Akija juu anaomba dua, Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, na kisha anasema subhanallah, inna lilmauti la sakaratun, hakika katika jambo la mauti hili, ama kwa hakika iko sakara. Arrasulu, huyu ni nani huyu? Mjumbe wa Mungu, khairu khalqillahi, mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yasalullaha, anafika kumomba Mwenyezi Mungu, an yuhawwina alaihi, amfanyie wepesi juu yake sakarati lmauti, kuhusu sakarati lmauti. Famadha nasnau nahnu, sisi tutafanyaje akipiga hodi malaika mauti ghafla, bila matarajio, bila miadi? Wakati mwingine tuko kwenye mutukari zetu, wakati mwingine tuko angani ndani ya ndege, wakati mwingine tuko chooni, wakati mwingine tuko kwenye sijida, subhana rabbiyal a'la, kafika pale pale. Famadha nasna'u nahnu, sisi tutafanya nini? Wallahu ta'ala yakulu, na ilhali Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, naapa kwa malaika wenye kuchuna roho za watu wabaya kwa nguvu. Wanashitati nashta, na naapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wema kwa polepole. Lakini pamoja na upolepole huo iko sakra. Mtume wa Mungu ameomba wepesi wa sakratil maut. Vile vile tutafanyaje sisi saa ikifika? Na ilhali Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametamka maneno makubwa mno. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, walau tara, laiti ungeliona Muhammadi, laiti ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati ule malaika wanawatoa roho makafiri. Kama tungekufungulia television ukaona wanapambana na mambo gani makafiri au watu wabaya wote wale. Maana ukafiri si lazima awe mkoreshi tu, kuipinga aya ya Mwenyezi Mungu yoyote ni ukafiri. Akiacha kusali mtu kafiri, akiacha kutoa zaka kafiri, akiacha kufunga Ramadhani kafiri. Walau tara, na laiti ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale watapokuwa wanawatoa roho malaika makafiri, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawatandika adhabu zisiokuwa na mfano, wujuhahum, usoni, wa adbarahum, na migongoni, na huku wanawasimanga kwa kuambia wadhuku adhab alhariqi, onjeni kabisa adhabu ya kuunguzwa moto. Famadha nasnau nahnu, sisi tutafanyaje wakati huo? Waqad wasafa lana Amru bnu al-Asi, na hali ya kuwa ametusifia sisi sahaba bwana Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, ma huwa almautu, ni kitu gani mauti? Baadama mata Amru ibn al-As, baada ya kufariki dunia Amru, Waraahu ibnuhu Abdullahi fil manami, mwanawe Abdallah ibn Amr ibn al-Asi alimuona baba yake usingizini. Na kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu roho zinatembea, za walio hai huzungumza na waliokufa, mambo ya kufahamiana, na wakaulizana mambo. Na aliyekufa kwa mfano humwambia mtu, nenda pahala fulani utakuta kitu fulani, deni hilo lakini fulani kawapelekee wenyewe. Mimi hapa sasa hivi naning'inia, naadhibiwa, Mola wangu amehamaki na mimi kwa deni hili linodaiwa, basi mwenzangu nakutuma. Na akenda mtu akifungua hapo pahala, kweli hicho kitu kipo, na kesha anampelekea mtu wake aliohusika. Siku ya pili yake akimuona anamwambia, sasa hali yangu nzuri, Mola wangu ameshaniondoshea adhabu na kanipumzisha sasa kwa sababu ya kulipa deni langu. Abdullahi ibn Amr ibn al-As alimwona baba yake usingizini, faqala lahu Abdallah, sasa mtoto mtu anamwambia baba yake yuko usingizini, ya abati, ewe baba, laqad kunta tatamanna, ulikuwa ukitamani baba siku nyingi kikusikia, wa anta hayyun, wakati uko hai, tatamanna ahadan, ukitamani atokee mtu, yasifu laka almauta, akusifie mauti yakoje, mtu akifa anakuwaje, anaona nini? Ukitamani siku nyingi atokee mtu akusifie mambo hayo. Waqad dhuktahu, baba umeshayaonja hayo mauti, sasa mimi nakuomba wewe, fasif li almauta, baba nisifie mie mauti sasa. Wewe ukitamani atokee mtu akusifie mauti ulipokuwa hai, sasa baba ushayaonja mauti, na mie mwanao nakwambia nisifie mimi sasa, mambo yakoje? Hebu nipe waadhi ya mauti niuone. Qala Amru, akajibiwa usingizini mwake Abdallah. Amru baba mtu akamwambia, ya Abdallah, Abdallah, sikiliza nikwambie, raaituni, nimejiona mimi wakati nilipokufa, raaituni, nimejiona mimi fi sakarati, wakati nikiwa katika sakarati mauti, wakati ule basi nilijiona kaanna samaa, kama kwamba mbingu kad intabakat ala al-ardhi, zimegandana na ardhi. Wakati ule roho atakutoka pale, nilijiona kama mbingu na ardhi zimekamatana hivi.